بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara mwisho tulisoma aya 15 katika sura An-Nazi'at, hal ataka hadithu Musa, akiwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au khitabu ikiwa inaelekezwa kwa kila yule ambaye anafaa kuelekezewa hii khitabu. Na istifahamu, ulizo hili linahusiana na jambo adhimu ambalo limetukia. Je, imekujia habari au hadithi ya Musa? Tukamzungumza Musa nafasi yake, tukaona Musa alikuwa katika ulul azmi wale watano, na kwamba Musa huyu ndiye nabii pekee ambaye umekithiri kwa wingi utajo wake katika Qur'ani. Na sababu iliyopelekea akatajwa kwa wingi katika Qur'ani, kama wanavyobainisha wanawazuoni wetu wa Kiislamu, ni kuwa huyu Musa ni nabii wa Mayahudi, na Mayahudi walikuwa wamejaa katika mji wa Madina na pembezoni mwake zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni miongoni mwa sababu kisa cha Musa au visa vinavyomhusu Musa vikawa vimekithiri katika Qur'ani, na visa vyake vikawa vimetajwa kwa upana. Madina kulikuwa na makabila mangapi ya Mayahudi ambayo tunayajua? Mangapi? Mawili. La kwanza, naam, Aus na Khazraj, ndio Mayahudi hao. Aus na Khazraj anasema apatie kwa kosea. Naam, Bani Nadhiri, Bani Quraidha. Hayo mawili. La tatu Bani Qainuqa. Kuna Banu Nadhir, kuna Bani Quraidha na Bani Qainuqa. Haya ni makabila matatu katika mji wa Madina: Mayahudi Bani Nadhiri, Mayahudi Bani Quraidha, Mayahudi wa Bani Qainuqa. Al-Aus na Khazraj ni Ansari. Na katika kuuliza kwa istifhamu hii, hal ataka hadithu Musa, ndani yake kuna tashwiki, kumpa shauku yule msikilizaji kutaka kujua habari yake. Tashwiq. Allah akiuliza hivi kwamba je, zimekujia habari za Musa, msikilizaji atapenda kujua yaliyojiri, kwani kafanyaje Musa? Kwa ni uslubu pia huu katika uslubu wa Qur'an, kukupa tashwiq, kukupa shauku, kukaa matumatu kutaka kusikiliza na kutega sikio kunani.
Akasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya 16 ambayo ndio darasa letu kwa leo, akasema Subhanahu, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Idh nadahu rabbuhu, pale alipoitwa na Mola wake, bilwadi almuqaddasi, katika bonde takatifu, Tuwa liitwalo Tuwa ni jina la hiyo sehemu, jina la hilo bonde. Kwa aya hii ya 16 mpaka kwenye aya ya 24 Allah anabainisha hapa hiyo hadithi ya Musa. Anaanza kuhadithia aya 16 mpaka 24 hiyo hadithi ya Musa aliyomuulizia nabii wake, umeipata au imekujia hadithi ya Musa? Sasa aya 16 mpaka 24 anaihadithia hiyo hadithi na anatusimulia Allah subhanahu wa ta'ala maudhui ya hiyo hadithi ya Musa na habari zake, ilibeba maudhui gani, bali pia anatubainishia yalifanyika wapi. Idh nadahu rabbuhu, pale alipoitwa Musa rabbuhu, na Mola wake. Mola wake amemuita kwa wito aliyousikia Musa, kwamba Allah kamuita Musa kwa sauti ya Allah. Musa kamsikia Mola wake kwa sauti ya Mola wake. Tupo hapo? Kama alivyosema Allah katika suratu Maryam aya 52, akathibitisha pia kwamba alimuita. Akasemaje kwenye aya 52 kulithibitisha hili kwamba alimuita Musa, wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya. Wanadainahu, na tulimuita, min janibi turi al-ayman, upande wa kulia wa mlima. Wengine wakasema huu upande wa kuliani sio wa mlima, kwa sababu mlima hauna kulia wala hauna kushoto. Min janibi turi al-ayman, upande wa kulia wa Musa, kwa upande wa kulia wa Musa wakati akielekea hapo kwenye maagano. Au al-ayman sio kwa maana ya upande wa kulia. Ayman una maana ya au ina maana ya al-abrak, upande wenye baraka, kwa kuwa ayman ni abrak, imetokamana na neno yumn, yumn na yumn ni baraka. Tukamuita upande wa kulia au tukamuita katika mahala ambapo kwamba kuna baraka, kama ilivyokuja aya nyingine katika kauli yake Allah akisema, amburi kama finnari wa man haulaha, wamebarikiwa waliopo man finnari, au amebarikiwa aliyepo karibu na moto, wa man haulaha, na waliopo pembezoni mwa moto, kwenye ardhi ile ambayo kwamba iko pale ni ardhi mubaraka. Allah akamwita Musa sehemu hiyo, wa qarrabnahu najiya, tukamkurubisha. Ukaribisho wenye hadhi na utukufu. Tukamkurubisha Musa kutokamana na sisi hali ya kuwa yeye ananong'ona nasi, tukamkurubisha. Waqarrabnahu najiya. Kwa hiyo hapa tunapata faida katika hii aya kwamba Allah alimuita Musa kwa sauti yake, na Musa akasikia sauti ya Allah. Amesema al-Imam Saadi katika aya hii, والفرق بين النداء والنجاء أن النداء هو الصوت الرفيع. Tofauti baina an-nida kwenye idhnadahu, hapo pana nida, nida jina la sauti nida, na kwenye aya 52 wanadainahu kuna an-nida pia hapo, kuna an-nida idhnadahu, hiyo ni nida, na kwenye aya 52 wanadainahu, hiyo ni nida. Nudia, nida aina ya sauti ni sauti ya juu. Idhnadahu rabbuhu, alipomwita kwa sauti ya juu, sababu an-nida huwa sautu rafi'. Wa qarrabnahu najia, aliposema najia tukamkurubisha Musa na sisi akiwa ananong'ona na sisi. Na katika hili kuna kuthibitishwa kwa kuzungumza kwa Allah, kwamba Allah anazungumza, anazungumza atakacho wakati au takao. Hili wanalithibitisha Ahlus Sunna kupitia hii aya, idh nadahu rabbuhu, pale alipomwita Mola wake kwa sauti ya nidaa. Na haya ndiyo madhhabu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kinyume na wale walioyapinga haya masuala ya kwamba Allah anazungumza katika Jahamia na Mu'tazila na wanaopita katika mapito yao. Al-Imamu Al-Alusi katika Ruhul Maani anasema wadhahir annahu alayhi salam inma sami'a al-kalama al-lafdhiyya, kinachodhihiri hapa kwamba Musa alisikia maneno ya kimatamshi, kamsikia Allah akisema, na hili ndilo ambalo wanalithibitisha Ahlus Sunna. Na akasema al-Imam Shanqiti katika Adwa'ul Bayan, wan-nida'u al-madhkuru fi jami'i al-ayat, wito unaotajwa katika aya zote, idhnadahu, pale alipomwita, au wanadainahu, na tukamwita. Wito uliotajwa na hizi aya nidaullahi lahu, ni wito wa Allah kumuita Musa. Fahuwa kalamullah, hivyo nidaa hii ni maneno ya Allah. Asma'ahu nabiyahu Musa, amemsikilizisha nabii wake Musa. Kinyume na wanavyosema baadhi ya watu kwamba sio kwamba Allah akazungumza yeye, siseme hivyo. Ukisema kwamba Allah akamwita yeye mwenyewe utakuwa umemfananisha na viumbe. Kwa hiyo tufanye tusemeje? Tuseme tu kwamba Allah akaumba sauti, hiyo sauti kamwita Musa, sio kwamba ni yeye mwenyewe. Watu hao watu wa taawili wanaitwa watu wa taawili na tahrif, wakengeushaji wa maana, na madhehebu zao za kwenda kinyume na madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Al-Imam Shanqiti anasema fa huwa kalamu Allah, ni maneno ya Allah. Asma'ahu nabiyahu Musa, amemsikilizisha hayo maneno nabii wake Musa. Wala yuqalu, na wala haingii akilini, annahu kalamu makhluqin, kwamba yalikuwa eti ni maneno ya kiumbe kilichoumbwa na Allah. Wala kalamun khalaqahu Allah, wala haingii akilini kwamba ni maneno haya maneno ni kiumbe au ni maneno yaliyoumbwa na Allah. Fi makhluqin, katika kilichoumbwa kikawa kitatamka yale anayokusudia Allah hicho kiumbe kingine. Kama yazumu dhalika baadhi aljahmiya, kama yazumu dhalika baadhi aljahlati almalahida, kama wanavyodai hayo baadhi ya watu wajinga wapingaji. Tupo hapo jamani? Yani tunasoma hiyo aya twatoa itikadi hapo kwenye idhnadahu, kuna mambo ya kiitikadi hapo watu wanayaharibu. Mfano wa hii aya katika sura Taha, Allah subhanahu wa ta'ala Katika sura Taha aya 89 Allah tabaraka wa taala akathibitisha kupinga kwake na kukataa juu ya uungu wa yule mwanandama. Katika leo yasema Allah, afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla, hivi hawaoni wale wanaodai kwamba huyu mwanandama ni Mungu, alla yarji'u ilayhim qawla, kwamba hana uwezo huyu wa kuwarudishia kauli yoyote, hazungumzi wala hana uwezo wa kuwajibu. Kwa maana mwenye sifa hii hastahiki kuwa ni Mungu ambaye hana uwezo wa kukujibu. Sanamu waliabudu walisujudia halina uwezo wa kukujibu wala kukurudishia maneno, lawaje Mungu hilo? Wala yamliku lahum darran wala naf'a, wala hamiliki huyu mwanadamu kwa wao dhara wala manufaa. Kwa hiyo asiyeweza, ambaye hana ukamilifu wala hana sifa ya kuzungumza na kutenda, hastahiki huyo kuabudiwa. Sasa hawa wanatutaka tuthibitishe haya kwa Mola wetu kwamba Allah hakusema, Allah hakusema, sio kwamba kamwita yeye mwenyewe kwa sauti yake. Kaumba kiumbe choo chatoa sauti, Musa akaisikia. Wakati huku Allah anamnanga mwanandama na kuambia afala yarauna alla yarji'u ilayhim qawla, hawaoni kwamba huyu hana uwezo wa kuwarudishia kauli, awaje Mungu huyu? Tumeelewana vizuri hapo? Aya 89 hiyo ya sura Taha. Kwa hiyo anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, kama yaz'umu dhalika ba'd al-jahlati al-malahida, kama wanavyodai hilo baadhi ya wajinga wapingaji. Idh la yumkin an yaqula ghairu Allah, kwa kuwa haiyumkiniki aseme asiyekuwa Allah, inni au innani ana Allahu al-azizul hakim, mimi ndiye Allah al-aziz mwenye izza na nguvu na utukufu, al-hakim mwenye hekima. Aya 9 hiyo. Wala aseme innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, kwa hakika mimi ndiye Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabudu mimi peke yangu. Aya 14 hiyo ya sura Taha. Haya maneno kuna nani anayeweza kuyatamka haya asiyekuwa Allah? Kwamba mimi ndiye Allah al-Aziz al-Hakim, alafu haya siwe yamesemwa na Allah. Au aseme innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni, mimi ndiye Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, niabudu mimi. Kuna ambaye anaweza kuyatamka haya asiyekuwa Allah mwenyewe? Kama hakuna, basi haya kayatamka nani kama si yeye Allah mwenyewe? Ni yeye Allah mwenyewe. Kwa nini wakataa kwamba Allah hakuyazungumza haya? Na lau haya maneno ikijaliwa kwamba kuna kiumbe ndiye aliyeyasema si Allah, kwa kujalia iftira ala Allah, akawa ameyazungumza haya kumsingizia Allah, kama alivyosema Firaun, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu aliye juu, kwenye aya 24 ya suratu An-Nazi'at. Tukijalia kwamba haya nayo kayasema mwingine asiyekuwa Allah, ili uendelee kupinga kwamba Allah hasemi, tukijalia ala sabili fardhi almuhal, kwa kujalia kisichowezekana, basi pia haiwezekani Allah awe ameyataja haya kwenye Qur'ani kwa muonekano kana kwamba ni haki na ni sawa aliyoyasema huyo, kwamba si yeye huyo Allah kayasema haya, kuna mwingine kayasema, alafu Allah akayaleta haya kwenye Qur'ani, uletaji ambao kwamba waashiria kwamba haya ni haki aliyoyasema huyo mwingine asiyekuwa Allah. Bila shaka hili haliyumkiniki kwamba azungumze asiyekuwa Allah katika viumbe wake, aseme innani ana Allahu al-azizul hakim, au aseme innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni, alafu Allah ayatamke haya kwamba kuna kiumbe kimeyasema kwa lengo la kumsifia huyo, haliyumkiniki. Kwa hiyo imebaki kauli kwamba haya ameyatamka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama yeye ana sifa ya kusema, basi kama ndio yeye huyo aliyemwita Musa, idh nadahu, alafu Mola wake akasema rabbuhu. Hii rabbuhu inaondosha ihtimali zote. Alipoitwa Musa rabbuhu, na Mola wake. Sasa nani atakuwa Mola wake mwingine aliyemwita? Hicho kilichoumbwa na Allah tukamwita Musa, atakuwa ni Mola wa Musa? Ni kuthibitisha waungu wawili, na hiyo sio akida ya Waislamu. Kwa hiyo hakuna zaidi ya kuitakidi kwamba Allah anasema, Allah anazungumza atakalo, atakacho, wakati autakao, na kuthibitisha kwamba yeye anasema na anazungumza. Hatujamfananisha na walimwengu, kwa kuwa yule aliyezungumza ni Allah na huyu mwanadamu ni mwanadamu, yule ni Khaliq ni muumba, na huyu ni kiumbe kilichoumbwa na muumba.
Wako tofauti. Yule ana sifa ya ukamilifu, huyu ana sifa ya mapungufu. Huyu kaumbwa na matendo yake yameumbwa, yule Allah hakuumbwa na matendo yake hayakuumbwa, subhanahu wa ta'ala. Dhahiri eh? Idh nadahu rabbuhu, pale alipomuita Mola wake, bilwadi almuqaddasi, katika bonde tukufu. Bilwadi, na hii ndio sehemu ambayo Allah akazungumza naye. Bilwadi almuqaddasi Tuwa, mahala hapa ndipo mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza na Musa, na ndipo mahala ambapo Allah tabaraka wa ta'ala kamneemesha kumpa utume, na ndipo mahala ambapo amempa rasmi wahi na akamteua, kama alivyosema alimamu Saadi. Bilwadi almuqaddasi, katika bonde takatifu, Tuwa, liitwalo Tuwa. Wadi wanasema huwa majra alma, ni sehemu yenye kupita maji, bonde. Na Allah ameliita bonde hili muqaddas, takatifu, kwa sababu ya yale yaliyopatikana ndani yake, ikiwemo kupewa wahi pale wa Allah Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika hii aya 16 akabainisha kwamba yeye ndiye aliyemuita Nabii Musa alayhi salam, na uhitaji huo ulipatikana sehemu ya Turi. Turi wako waliosema ni jabali au ni mlima, wengine wakasema Turi ni bonde takatifu ambalo pia huitwa Tuwa, na alimuita hapo katika sehemu ambayo ni mubaraka, kama alivyosema Allah fil buq'ati mubaraka, katika kipande kilichobarikiwa. Na Allah akabainisha yaliyotokea mahala hapo, ikiwemo kumwita mja wake na kunong'ona naye na kumwamrisha masala ya fimbo aliyokuwa ameikamata, na aya nyingine ambazo kwamba amezitaja na miujiza mingine. Ukisoma katika sura Taha utabaini hayo. Hapo ndipo palipotokea hayo masala, kuulizwa umeshika kitu gani mkononi mwako, wama tilka biyaminika ya Musa, na ni nini hicho kilichopo mkononi mwako wa kulia ewe Musa? Qala hiya asai, akajibu kwamba hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, huitegemea hii napotaka kunyanyuka, kusimama kutoka mahala na kutembea, huitegemea hii fimbo. Wa ahushu biha ala ghanami, na hupopoa kwa fimbo yangu hii majani kwa ajili ya mbuzi wangu wale. Mbuzi, kwa achunga mbuzi Nabii Musa alayhi salam. Na kila mtume akachunga mbuzi, kila mtume akachunga mbuzi. Na mnajua hekima ya mitume kuchunga mbuzi? Nani anajua hekima ya mitume kuchunga mbuzi? Ha? Kwa nini wamechunga mbuzi? Kwa nini wasingechunga ng'ombe, ngamia? Kwa nini mitume wamechunga mbuzi? Swali hilo. Nani ana jawabu? Wanasema wafugaji katika wanyama ambao wakaidi katika kuwapeleka malishani, katika wanyama ambao kimpeleka huku yule katoka kenda kule, huyu mara kakimbia huku, wasumbufu kwenye kuwaelekeza kwenye malisho ni mbuzi. Kwa hiyo pale wanaandaliwa wale mitume na manabii kwamba nyinyi mko katika mazingira haya na hali hii ya kuwachunga hawa mbuzi ambao hawasikii, muandaliwa kadhalika kuja kuwachunga watu. Tamrini ile mazoezi, wanapewa mazoezi katika wanyama ambao wakaidi, wampeleka huku mara akachomoka, mwingine akakimbia hivi, mwingine mbuzi. Uchungaji wa kuchunga mbuzi ni mgumu kuliko uchungaji wa kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo akasema hii ni fimbo yangu mimi, na mazungumzo haya yalipatikana hapo hapo kwenye Alwadi al-Muqaddasi Tuwa, kwenye bonde takatifu liitwalo Tuwa. Allah anamuuliza nabii wake Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, ni kipi hicho ambacho kiko mkononi mwako wa kulia ewe Musa? Wanasema ahlul ilmi katika adabu alizokuwa nazo Musa alayhi salam kwamba Allah tabaraka wa taala alipomuuliza yaliyopo au kilichopo katika mkono wake wa kulia, na swali hili kutoka kwa Allah lilikuwa linahtamili mambo mawili: aulizwa hicho alichokuwa nacho mkononi mwa kulia ni kipi kwa dhati yake, lakini pia swali hili hili linahtamili kwamba hicho ulichokishika mkono wako wa kulia kina manufaa gani? Ndiyo maana jibu lake Musa likawa limejibu ihtimali zote mbili Ihtimali zote mbili za lile swali. Ni nini hicho ambacho kiko mkononi mwako mwa kulia? Allah ataka kujua nini? Kujua dhati yake hiki kitu, hii ni fimbo. Ataka kujua kwamba na kazi nacho gani? Kwa hiyo kwa kuwa swali linahtamili mambo mawili, jawabu la Musa likawa limeendana na ihtimali mbili zinazopatikana katika lile swali. Akajibu, hiya asai, hii ni fimbo yangu. Dhati ya nilichokuwa nacho mkononi, dhati yake, aini yake na dhati yake, hii ni fimbo. Na kazi yake hii fimbo, atawakka wa alaiha, huitegemea mimi, wa ahushu biha ala ghanami, na hupopoa na kuangusha majani ili wale mbuzi wangu. Walia fiha maaribu ukhra, na mimi mbali na haya mawili niliyoyataja kwa hii fimbo, ninayo pia makusudio yangu mengine. Maneno haya yalifanyika wapi? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Haya katika yaliyopatikana pale. Qala alqiha ya Musa, Mola wake akamwambia pale pale, itupe hiyo fimbo Musa. Wakati huo Musa anafanya haya, alitoka wapi? Unajua ametoka kule Madiana, na habari ya wale mabinti wawili waliokuja na wanyama wao kunyesheleza maji, Musa akawasaidia. Wakaenda kwa baba yao wakamwambia, baba, sisi bwana kuna mtu huko ametusaidia. Baba, tutakushauri yule mtu aliyetusaidia kwanza ana nguvu, alafu ni mwaminifu. Baba yetu, mpe ajira yule bwana, staajiruhu inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin. Akaja mmoja wao wale wasichana wawili kwa Nabii Musa akamwambia, baba yangu anakuita, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akakulipe ujira wa kule kutotolea kwako maji kwenye kile kisima, ataka akakulipe baba yetu. Akaja Musa kwa yule mzee akamwambia, uridu an unkihaka ihda banatayya hataini, mimi nataka nikuozeshe mmoja wa mabinti zangu hawa wawili, hawa hapa, mmoja wao nataka nikuozeshe kwa sharti unitumikie hapa, unifanyie kazi miaka 8. Ukiona wenyewe utakautimize miaka 10, sikukatazi, hilo litoka kwako. Paka alipotimiza ule muda wake wa shughuli pale, mzee akampa mke. Sasa kipindi anarudi pembeni ya bonde hili Turi, kwa waliosema Turi ni mlima na waliosema Turi ni bonde, katika ufasiri wa Qur'an umetofautiana kauli zao, Turi mlima, Turi ni bonde. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anaonelea Turi ni wadi, bonde muqaddas, tukufu au takatifu. Ibn Kathiri kama sijasahau amesema Turi ni jabal, mlima. Anasa min janibi Turi nara, akaona Musa pembeni mwa huo mlima, kwa waliosema mlima, pembeni ya hilo bonde kuna moto. Akamwambia mkewe, tulizaneni hapa, subirini, mimi nimeona moto, acheni niende pale, huenda nikawaletea habari ya ile moto au nikawaletea kijinga cha moto, tukaja tukaota hapa moto kupitia hii baridi tunayohisi. Alipofika pale sasa, Mola wake akamwita, ithnadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Na sura nyingine pia zikataja hili tukio. Kwa kuwa kana na fimbo yake pale, Mola wake akamuuliza nini hiyo? Akajibu hii ni fimbo, mpaka mwisho wa majawabu yake. Mola wake akamwambia alqiha ya Musa, itupe hiyo fimbo. Fa alqaha, akaitupa. Fa idha hiya hayyatun tas'a, tahamaki fimbo imegeuka kuwa ni joka kubwa linatembea. Kwenye aya nyingine, wala mudbira, akakimbia Musa, wala yuaqib, wala kuangalia nyuma kibinadamu. Mola wake akamwambia Musa, aqbil, rudi, njoo, wala usiogope, innaka minal aminin, wewe ni katika ambao wako kwenye amani. Kwa hiyo alipoitupa ikageuka kuwa ni joka kubwa, tena tasaa, linatembea. Kutembea kwake ili joka ili kuondosha dhana kwamba huenda kama ni mazingaombwe haya, si mazingaombwe. Kisha Mola wake akamwambia khudha wala takhaf, chukua, bado ni joka latembea, chukua fimbo yako usiogope.
Sanu'iduha sirataha alula, ukikamata tu hiyo tutairudisha katika wasifu wake ule ule wa kwamba ni fimbo. Kamata. Musa akatekeleza amri ya Mola wake kwa kumwamini Mola wake na kwa kusalimu amri. Alipoishika ikageuka fimbo kama ilivyokuwa mwanzo. Akampa la pili, wadmum yadaka ila janahika, ingiza mkono wako kwenye mbawa zako. Ingiza mkono wako kulia kwenye ubawa wako. Ubawa wa mtu ni mikono yake hapa baina la abudi na jamba. Ingiza kwenye kwapa hapo mkono wako. Takhruju bayda, ukishaingiza ukiutoa utatoka mweupe, hauna doa wala hauna maradhi yoyote. Ayatan ukhra, hiyo ni aya nyingine tunakupa mbali na hiyo fimbo. Tumekufanyia haya linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuoneshe miujiza yetu mikuu. Nenda kwa Firauna, hakika yeye amechupa mipaka. Kwa jambo hili la kupewa ile kuambiwa itupe ile fimbo, joka limetokea pale, Musa akakimbia, Mola wake akamwambia rudi, kamata. Anaandaliwa ili ikitokea hii hali kwa Firauna asije akakimbia. Hiyo ni jambo tayari limeshaingia katika uzoefu wake, sababu kule atakwenda atadaiwa aya na dalili ya kuthibitisha ukweli wa unabii wake. Karusha fimbo imegeuka nyoka, akakimbia. Sasa atasema angalia mwenyewe muoga, nabii gani sasa uogopa kitu chake mwenyewe akiogopa. Idh nadahu rabbuhu, pale alipoitwa Musa na Mola wake, bilwadi, katika bonde, almuqaddasi, takatifu, Tuwa liitwalo Tuwa. Tuishileni hapo, tumepata mukhtasar kwamba hii aya Allah anaanza sasa kutupa ile hadithi aliyotuuliza mwanzo, hal ataka hadithu Musa, kisha aya hii ya 16 aanza kubainisha hiyo hadithi yenyewe na ilibeba maudhui gani na ilifanyika mahala gani, kuanzia aya hii ya 16 mpaka aya 24.